Yeah. Nipata comment kadhaa watu wakisema, bwana, hebu Credo tuambie why Kendrick Lamar amechaguliwa kuperform the next Super Bowl na sio Lil Wayne, ambao watu wengi walizania kwamba huenda angechaguliwa kutokana na kwamba New Orleans ni sehemu ambapo ni jiji lake la nyumbani, ni sehemu yake ya nyumbani, na yeye pia alionyesha nia ya kutaka kushiriki kwenye Super Bowl.
Super Bowl in New Orleans coming up too. I'm not sure what year is it, 25?
Next 25. Yeah.
Yeah. I'm just letting them, you know, I was just letting them know.
Oh, they know who they got to call.
I'm from New Orleans. I was just letting them know I'm from New Orleans.
They know who they got to call for that.
I was born there, so, just letting them know. I'm not sure if they knew that I am from New Orleans. So, yeah.
Only one way to do it.
Ipo hivi, the NFL Super Bowl halftime shows ni sherehe ambazo zinafanyika siku ya fainali ya football ya Marekani. Unajua nikisema football simaanishi soka. Kwa Marekani football ni mpira wao. So nini kimesababisha Kendrick Lamar akachaguliwa na sio Lil Wayne? Tukumbuke kwanza mtu ambaye anachagua direct ni nani ya perform Super Bowl ni Jigaman Jay-Z. Sasa kama ulikuwa ufahamu, ipo hivi: Jay-Z hana mahusiano mazuri na Birdman, Drake pamoja na Nicki Minaj. Kumbuka hapo sijamtaja Lil Wayne, lakini kumbuka kwamba Birdman, Lil Wayne, Nicki Minaj, Drake, Tyga, hiyo ni familia, japokuwa wanatofautiana kwenye vitu vidogo vidogo, lakini ni familia kwa sababu wote ni cash money, wote ni young money. You know? Nikitrace back ili uweze kunielewa vizuri, Drake, Nicki Minaj, Tyga walisainiwa na Young Money ambao ni Lil Wayne. Lil Wayne ambao alisainiwa na Birdman ambao ni Cash Money. Birdman ambaye yeye alisainiwa na Universal. Birdman pamoja na Jay-Z naweza kusema ni magiant, ni wakubwa, na kama unakumbuka miaka ya nyuma Lil Wayne ashakuwa the top artist duniani kwa kipindi kirefu tu, kwa muda mrefu. So kipindi ambacho Lil Wayne ana shine, Jay-Z alionyesha interest za kutaka kumsign Lil Wayne kwenye record label yake ya Roc-A-Fella. Jay-Z alichofanya alimface Birdman na akamwambia kwamba nataka nimsign Lil Wayne. Birdman alikuwa upset kwa sababu alishangaa mshikaji kanichukuliaje, kanichukulia mimi siwezi kummanage au kanichukulia kwamba mimi sihitaji fedha, yeye ndo anahitaji sana. So unajua Jay-Z anajiita businessman eh. Baada ya Jay-Z kutaka kumsign Lil Wayne, Birdman alikataa, na alivyomface Lil Wayne, Lil Wayne pia alikataa na kusema kwamba yo, mimi niko loyal kwa Birdman. Lakini tukumbuke kitu kimoja, Birdman inavyosemekana hajawahi kumlipa mtu. Kama unakumbuka rap beef ya Drake na Pusha T ambayo Drake aligaragazwa vibaya sana kwa sababu Pusha T alimuexpose pia mtoto wake ambao Drake alizaa na mcheza connection. Birdman kuna ngoma alifanya na Pharrell Williams, na Birdman kama nilivyokuambia sio mlipaji, hakumlipa Pharrell. Pharrell ni mshikaji na Pusha T. So Pusha T akamwambia Birdman, yo mieushe. Pusha T ndo kamtusi Birdman, lakini Birdman alikuwa kimya, ila Lil Wayne kwa sababu yupo chini ya Birdman ndo akamuuliza Pusha T, unasemaje? Pusha T akamwambia yo, nyie wote. Lil Wayne kanyamaza. So Drake akaona aingilie kati kwa sababu yeye ndo naweza kusema ni mdogo, akaingia, oh, Pusha T, wakaanza kurushana makombora makombora. Kilichomkuta ni yeye na Mungu wake ndo anafahamu. Tuje kwenye point na link vipi ili nikueleweshe kwa nini Kendrick Lamar ndio akachaguliwa na sio Lil Wayne, kwa sababu hizi zote nataka nikuonyeshe kwamba nikupe picha ili uweze kuelewa. Lil Wayne alikuwa ni loyal kwa Birdman, na Lil Wayne alikuwa anatamani kuanzisha kitu chake ambao ni Cashman. So akajikuta kwamba kuna hela ambayo ni USD milioni 100. Yo, USD milioni 100, calculate mwenyewe, mimi calculate. Kama tu milioni 100 za Kitanzania ni nyingi, je, United States dola milioni 100 zitakuwa ni kiasi gani? So hiyo ilikuwa ni hela ya Lil Wayne ambayo Birdman anayo. Lil Wayne akahitaji pesa yake. Birdman kama nilivyokuambia sio mlipaji. So mzaa ndo ukaanzia pale, na Lil Wayne alikuwa anataka kujitoa Cash Money, aanzishe record label yake ya Young Money ambao alimsign Tyga, Nicki Minaj pamoja na Drake. So aliwasaini washikaji akiwa yuko na ana pesa zile ambazo ni za kwake alizopewa na lebo. Kilichofanya aanzishe ni kutokana na alikwaruzana na Birdman, na kwa sababu Birdman ndo anamiliki Cashman, alizuia Lil Wayne kutoa ngoma. Kwa Lil Wayne alikaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma kwa sababu Birdman alikuwa hataki Lil Wayne aachie ngoma, kwa sababu Lil Wayne alikuwa ni top artist in the world. Kutokuachia kwake ngoma kunamfanya drop. So Lil Wayne alianzisha Young Man ili amnyanyue Drake, ili hata yeye akidrop namba moja basi Drake apande namba moja. Nafikiri umeanza kunielewa, umeanza kupata picha. So wakati Lil Wayne anajaribu kupushi wasanii wake wa Young Man, anajaribu kumpushi Drake, anampushi Nicki Minaj, anampushi Tyga, Jay-Z akaja, bwana, yo Lil Wayne, hauhitaji msaada wowote, inaweza nisikusign lakini hauhitaji msaada. So Lil Wayne akaingia deal na Jay-Z na alipewa USD milioni 50 ambazo zilimpush kwenye kupush wasanii wake. Na kitendo cha Lil Wayne kusaidiwa ni kitendo ambacho kilimkwaza Birdman, kwa sababu kumbuka kwamba Lil Wayne alikuwa ni msanii wake na Jay-Z ameingia pale kuweka mikono yake. Na connect dot hapo kwa sababu kama unakumbuka tweet ya Nicki Minaj ambayo nimekuonyesha, Nicki Minaj anasema kwamba Jay-Z anamchukia Birdman, anamchukia Nicki Minaj, anamchukia Drake, hajamtaja Lil Wayne. Kitendo cha Jay-Z kumsaidia Lil Wayne kilimuudhi Birdman. Jay-Z ni mshikaji ambaye inaweza asikusign lakini akakusaidia kwenye management. So wapo wasanii ambao Jay-Z kawasaidia kwenye management. Hapa mmoja ambaye ilikuwa ni open sana ni Megan Thee Stallion. Kama unavyojua Megan Thee Stallion ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri na kwa sasa hivi unaweza kumterm kama best female rap, no? Kuna mtakao pingana na mimi, kuna mtakao kubaliana na mimi, whatever. But unaweza ukamterm hivyo, lakini Jay-Z ndiyo aliingiza mkono wake na kumsupport Megan. So Nicki Minaj akawa na feel kwamba Jay-Z anamsaidia Megan Thee Stallion ili kumshusha yeye kwenye number one spot ambayo ana claim kwamba yeye ndio namba moja. Kama tunavyojua kwamba Nicki Minaj na Cardi B ndio huwaga wanawekwa kwenye kategori moja sana sana, lakini Megan Thee Stallion ndani ya muda mfupi alikuja na amefanikiwa kufanya mambo makubwa na kushinda tuzo kubwa akiwepo na Cardi B pamoja na Nicki Minaj. Alifanikiwa kuwapiku kwenye tunzo mbalimbali. Hii ikampiss off sana Nicki Minaj na kuona kama yo Jay-Z man, Jigaman, Jigaman. Nimeshakuonyesha kwamba kwa namna gani Jay-Z apatani na Birdman, apatani na Nicki Minaj, hau apatani na Drake. Ipo hivyo, Jay-Z alikuwa ni mmiliki wa Tidal. Hii ni platform ya kustream mziki ambayo ilikuwa inalipa wasanii kwa kiasi kikubwa, na Jay-Z alinunua hii platform akitegemea kufanya makubwa na aliahidi kufanya makubwa, na kutokana na influence yake alikuwa ana convince wasanii wengi wakubwa ku release exclusive album zao kwenye platform ya Tidal au jukwaa la Tidal. Lakini kumbuka kwamba wasanii wengi walikuwa tayari wana mikataba na Spotify, wana mikataba na Apple Music. Hata mke wake Beyonce hakurelease album zake kwenye Tidal, alikuwa anazirelease Spotify. So Jay-Z alimface Lil Wayne na kumwambia, bwana Lil Wayne, naomba uachie albamu yako kwenye Tidal. Kumbuka kwamba alikuwa yupo kwenye restriction ya kutoa ngoma kwenye record label yake ya Cash Money. So ikabidi wa approach Drake. Drake, unaweza ukaachia albamu yako kwenye Tidal? Drake akazuga zuga, ila baada ya muda kidogo wakaona kwamba Drake tayari ameingia mkataba na Apple Music na albamu zake zitakuwa zinatoka exclusive kwenye Apple Music. So hili likamuuzi zaidi Jay-Z. Tuje kwenye upande wa Lil Wayne. Nilikwambia kwamba Birdman kipindi ambacho hajamlipa Pharrell, Pusha T ambaye ni mshikaji wake Pharrell alimtolea maneno machafu Birdman, lakini Birdman hakujibu. Aliyejibu ni Lil Wayne. Lil Wayne naye akatolewa maneno machafu, hakujibu. Aliyejibu ni Drizzy Drake. So utaona kwamba kuna ule ufamilia, kwamba ni familia. So hata ukija kwenye in general, Drake, Nicki Minaj, Tyga, Lil Wayne wote ni familia, na ukiangalia tayari kwenye hiyo familia wote wanne tayari washakorofishana na Jay-Z kasoro Lil Wayne. So man, it is what it is. Kendrick Lamar amefanya mambo makubwa mwaka huu, ameachia Not Like Us, ameshinda beef ya kwake dhidi ya Drizzy Drake, ametoa album ambayo inaendelea kuvunja marekodi GNX. Kulikuwa kuna sababu zote za Jay-Z kumchagua yeye kuperform. Why asimchague Lil Wayne? Na Lil Wayne ni nyumbani kwao New Orleans. Just a beef, hatuko sawa, wewe sio mwanangu, kwa nini nikutaje wewe? Wewe sio mwanangu, sio mshikaji wangu, ulikataa baadhi ya mitikasi yangu, why nikuchague? I go by the name Credo the King, the first king of 21st century. Mimi niko hapa kukupa story in deep. YouTube Andika kwa undani, in deep, utanipata. Instagram Credo the King na mitandao mingine yote ya kijamii inapatikana kama Credo the King NBA.